Kwa majina anaitwa Dr. Margaret Kaonja, nafanya kazi hospitali ya wilaya ya Nachingwea, lakini pia ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza wilaya ya Nachingwea. Kwa kipindi hichi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 11 tumekuwa tukiazimisha wiki ya magonjwa yasiyoambukiza na kuna shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika kwa kipindi hichi. Miongoni mwa shughuli zilizofanyika, kwanza ilikuwa ni utoaji wa elimu kwa jamii. Kama mnavyoona, tuliweza kukusanya jamii kama unavyoiona hapo nyuma yenu, tumefanikiwa kuwapa elimu asilimia kubwa ya wananachingwea wakiwemo wanaume, wanawake pamoja na watoto. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya uchunguzi wa awali wa magonjwa yasiyoambukiza ambapo watu wote ambao walifanikiwa kufika katika banda letu tumefanikiwa kuwafanyia upimaji wa uzito, urefu na uwiano kati ya uzito na urefu. Lakini pia wamepimwa shinikizo la damu, lakini wamepimwa pia na kisukari. Kati ya wateja 275 ambao wamepimwa shinikizo la damu, wateja 52 wamegundulika kuwa na shinikizo la juu la damu, na wateja waliopimwa kisukari waliogundulika kuwa na kisukari ni wateja 8. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba jamii yetu kwa sasa inazidi kukumbwa na hili janga la magonjwa yasiyoambukiza. Kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kukua, na hata ukichunguza idadi ya vifo vinavyotokea katika hospitali ya wilaya ya Nachingwea, asilimia kubwa ukiondolea vifo vinavyotokana na vilivyotokea kwa watoto chini ya miaka 5, basi asilimia kubwa imesababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa ni zaidi ya asilimia 50. Kwa kusema hayo, niseme kwamba wiki hii tumehitimisha leo kama mlivyoona, na tunajipanga tena kwa ajili ya mwaka ujao kwa ajili ya maadhimisho, na tunaamini yatakuwa ni bomba na tutajiandaa vizuri zaidi ya hapa tulipofanya sasa. Niwatakie utekelezaji mwema katika yale yote ambayo mmekuwa mkiyasikia kwenye banda letu, kama elimu na mengine yote, makatazo yote myazingatie. Asante.